Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Katika kutekeleza mapenzi yao kwa wananchi, baadhi ya vijana wa Korogwe Mjini kwa kushirikiana na UVCCM kwa jimbo hilo wameshiriki kugawa zawadi kwa wahitaji waliolazwa kwenye kituo cha afya Majengo, wakiwemo wazazi na watoto. Wagonjwa waliopokea zawadi hizo hawakuwa nyuma kushukuru kwa kile walichopokea.
Kwa jina naitwa Mainda Musa, natokea Manundu. Tunashukuru kwa zawadi zenu, Mungu awabariki. Nashukuru Umoja wa Chama cha Mapinduzi kwa zawadi hizi, Mungu awabariki.
Naitwa Salama Idi Mwapese, natokea Majengo. Nashukuru Chama cha Umoja wa Vijana CCM kwa kutuletea zawadi hii, tunashukuru.
Mimi William Charles natoa shukrani kwa vijana hawa kututembelea kwa huduma hizi. Tunatoa shukrani kubwa kwa hiki walichokitoa, ni kikubwa sana. Mungu awabariki na waongezee.
Chande Ramadhani ambaye ni mganga mfawidhi wa kituo hicho amepongeza vijana hao kwa kujitolea.
Nawashukuru sana Umoja wa Vijana ya Korogwe kwa kuja kututembelea na kufanya charity hii, kwa kutembelea wagonjwa wetu, kwa kuwapatia baadhi ya zawadi. Pia nishukuru sana sana vijana wenzangu kwa kujitoa na kuonesha ushirikiano kama hivi, na kadri siku zinavyozidi kwenda tutafanya makubwa na makubwa zaidi ili kuendelea kuboresha huduma zetu na katika kituo chetu cha afya cha Majengo. Kwa niaba ya uongozi wa Majengo, nipende kuwashukuru sana na karibuni tena. Asanteni sana.
Baadhi ya vijana wamependekeza kuwe na utaratibu wa kusaidia wahitaji.
Kwa majina anaitwa Steven Peter Mbwambo, ni katibu wa Umoja wa Vijana CCM kata ya Kilole. Leo tumeamua kujumuika na vijana wenzetu wa Umoja wa Vijana CCM kwa ajili ya kuja kuirejeshea jamii kupitia kile kidogo ambacho tumefanikiwa kukipata katika shughuli zetu za kazi. Lengo ni kuendelea kuwapa pole wagonjwa waliopo, lakini pia ni moja kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kutumikia wananchi. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa pole, tunaendelea kuwatia moyo hata madaktari ambao wanaendelea kutoa huduma kwa wananchi wetu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana.
Na kwa majina naitwa Richard Emmanuel, katibu wa vijana kata ya Mtonga. Na mimi nichukue fursa hii kwanza kumshukuru kiongozi kwa kutupa nafasi, lakini pia ametembea na sisi, tumewaona wagonjwa, tumefanya kila ambacho tumeweza kufanya kwa nafasi yetu kama vijana kutoka Chama cha Mapinduzi. Hii ni moja ya vitu ambavyo tulikuwa tunatamani sana kuvifanya na tuna mipango mikubwa. Zoezi hili litakuwa ni endelevu. Baada ya leo tunakuwa na project nyingine tarehe Valentine Day. Kwa hiyo tutakuwa tuna tukio lingine. Tunawakaribisha vijana wenzetu ambao wanapenda au wanawiwa na wao kuwa sehemu ya sisi kurudisha kwa jamii, kwa maana hizi ni baraka. Asante sana.
Kwa majina naitwa Mary Robert Nkigi, ni katibu wa UVCCM kata ya Masuguru. Tumefurahi kuja kujumuika na wenzetu katika hospitali ya Majengo kwa ajili ya kuja kutembelea watoto. Kwa hiyo tunawakaribisha wanawake wenzetu, vijana wenzetu wa kike nao wajitokeze kutoa msaada katika jambo hili ambalo tutabarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Zoezi hilo limeanzishwa na litakuwa endelevu kwa mujibu wa umoja wa vijana hao, kwani wahitaji ni wengi wenye uhitaji mkubwa.